Yes, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Kama kawaida, naamini kila mmoja ni mzima kabisa wa afya. Leo bwana, nimekuja tena kwa mara nyingine huku Bagamoyo, na mbele yako niko na mzee wangu hapa. Huyu mzee ana stori nzito na nyingi ambazo amezipitia za kutisha miaka ya nyuma kabisa. So nikaona ni kitu kizuri nimfuate hapa tuzungumze naye, ashare na sisi tuweze kuona mzee wangu amepitia yapi. Kiukweli watu wanapitia vitu vingi sana. Baki na sisi kuweza kusikiliza simulizi hii na mzee wetu hapa. Mzee, heshima yako.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, kwema kabisa.
Safi sana.
Unaitwa nani?
Hamia bin Hamis.
Nani?
Hamis bin Ali.
Hamis bin Hali. Okay, umeishi Bagamoyo kwa muda gani sasa?
Sasa na miaka 41.
Kwa hiyo ni unaona kabisa ni muda mrefu kweli kweli.
Sana kabisa. Ni muda mrefu sana.
Kabla ya hapo ulikuwa unaishi wapi?
Hapo nilikuwa naishi sehemu za Winde. Iko sehemu inaitwa Winde.
Winde ni wapi?
Ni baada ya kutoka unakwenda Sadani. Baada ya Winde unakwenda Sadani.
Baada ya Winde Sadani, mkoa wa Tanga huko.
Nilikuwa tuko udogo wangu. Kwanza nimezaliwa pale. Nilipozaliwa pale, nikakulia pale, nikaoa pale, ni kwa bahati nikapata watoto wawili pale pale kabla sijahamia Bagamoyo.
Okay.
Kabla sijahamia Bagamoyo. Nikahusu mimi nikahamia Bagamoyo. Ndipo ninaendelea na maisha ya hapa Bagamoyo.
Okay. Kwa hiyo baada ya kutoka Winde basi ukahamia Bagamoyo, sio?
Bagamoyo. Bado miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma kabisa.
Sasa ni mwaka 41 huu. Toka nitoke Winde. Sasa mimi na umri wa miaka 60. Umri wangu miaka 60.
60. Okay.
Na umri wa miaka 60.
Okay.
Nimehama Winde na umri bado makamo, lakini nishapata watoto wawili. Mtu miaka mingi hapa Bagamoyo kidogo.
Sawa, mzee wangu, umepitia vitu vingi sana. Umepitia visa vingi sana vya kutisha hiyo miaka ya nyuma. Tungependa sasa kwa kuanza utuambie nini hasa kilikuwa kinatokea, nini hasa kimetokea kwenye maisha yako ambacho kiukweli ni mtikiso yani.
Maisha yangu yalikuwa hapo mwanzo yalikuwa ni ya kutisha sana. Sababu hiyo sehemu ni porini. Iko siku moja ilikuwa nafuata embe katika mwembe mmoja. Natizama shetani. Shetani huyu itakuwaje huyu? Yule shetani kile kamtizama, yeye hantizami shetani yule. Basi ikahusu mimi yule shetani nilipoinama chini kuja kuinuka shetani yule hayupo. Basi nikaendelea kuokota zile embe. Pale nilipomaliza ilikuwa alfajiri kama saa 11 jioni, ni alfajiri kaka kama 11 alfajiri.
Ilikuwa saa ngapi? Okay.
Sasa nilipotoka pale ikahusu mimi ni mzima kabisa. Nilipofika nyumbani ikahusu mimi saa 5 tu nikasikia mwili wangu umeharibika, homa kali sana na macho yakaniiva sana, nikawa sijiwezi kabisa. Kwa bahati babu alikuwa alitoka kidogo babu. Babu huyo ni mganga wa jadi. Aliporudi babu akanusa mikononi, akanusa na unyayo, akaniona mimi nimekumba yule shetani. Unasikia bwana?
Unavyosema kukumba, kuna mtu mwingine labda anaweza asielewe ina maana gani?
Kumba yani nimemvaa upepo wake. Nimemwona kwa macho na mwezi uliopita ikahusu mimi kama nimevaa ile punzi yake ile jini.
Okay. Alikuwa eneo gani katika mwembe? Juu ya mwembe au chini?
Chini ya mwembe. Na ilikuwa chini ya mwembe ile jini.
Muonekano wake ulikuwaje?
Mfano wake na aliovyo ni mweusi sana. Sana kabisa. Na kila kabisa macho yake mekundu kama moto. Sasa ikahusu mimi pale niliporudi nyumbani kudimia saa 5 ikahusu kwa shuka. Baridi nikawa ndani ya mwili kali sana, mchezo hakuna. Kajifunika shuka wakati kati ya uwanja. Babu aliporudi pwani, bibi wale alikuwa na wake wawili. Bibi anambia mjukuu wangu amelala uwanjani. Kwa uwanjani akanusa viganja vya mikono, Akaninusa nyayo, akaniona mimi kweli nilipata mtihani wa jini. Babu aliingia polini kunitafutia madawa ya kienyeji mvuke. Nikajinamia, lakini nilipata madhara makubwa mpaka nywele kosa ziling'oka. Nikabakia pala tupu. Sasa katika utafiti zaidi ikahusu mimi nipigwe dogoli. Dogoli unajua ile?
Nini?
Dogoli. Iko moja shetani dogoli.
Dogoli. Ndo nini?
Ngoma ya shetani hiyo dogoli. Ngoma.
Kule Tanga wanaita goi.
Basi hiyo ndio nilikuwa mimi nikapigiwa lile. Kupigiwa mimi shetani akapanda yule kichwani. Nikatetemeka sana kabisa. Basi lakini ilikuwa nywele zimeng'oka, nikabaki pala tupu na macho yangu yakaharibika, ikabaki jicho jeusi ile mboni ya kuonea sina. Ilikuwa macho yale matulu kabisa, sioni lolote. Babu akahangaika mpaka macho yakarudi sawa ya kawaida, lakini yana kimvuli, siwezi kaona sawa sawa. Basi nimeishi mimi mpaka kuweza kuota nywele, ndipo nilipooa
Huko huko.
huko kwa Winde, ndipo nilipooa nikabahatika na watoto wawili, lakini afya yangu haijawa nzuri hiyo. Nilikuwa naweza nikaenda hivi na nikamwona jini.
Yaani hebu tueleze inakuwaje yani?
Huyo jini.
Mazingira gani yani?
Huyo jini. Jini mdudu tu kaumbwa na Mungu.
Yaani unasema kwamba afya yako haikuwa nzuri, labda ukitembea unamuona ni huyo jini wa kipindi kile au wengine alikuwa anakusumbua yani.
Ni yule yule. Anahangaisha sana maisha yangu. Basi.
Lakini si ulichezewa nani ngoma ile hakuondoka?
Nilipochezewa ngoma ndio ikapatikana nafuu.
Yaani kumbe alitulia.
Alitulia, akakutoka yule. Alitulia tu. Basi. Lakini kwa bahati yule jini akanipa ujuzi kidogo kwa dunia mtishamba. Ikawa mimi mpaka muda huu maarifa madogo madogo naelewa. Unasikia bwana? Naelewa maarifa madogo madogo. Kwanza ukatoka nguvu mimi naelewa. Mwanamke akawa na chango mimi naelewa. Mwanamke akawa na hivi inatumika kwa muda mrefu sana, mimi naelewa kuipunguza.
Okay. Sawa. Turudi nyuma kidogo kwamba jini alikukumba ukaumwa sana, umeona eh?
Sana kabisa.
Ukafanyiwa ile ngoma akatulia.
Akatulia hivi.
Hapo katikati ni matukio gani ambayo ya ajabu pengine yalitokea tena?
Matukio yalitokea namna gani? Sababu yule jini alitulizwa tu. Hakutoka na kiwili changu. Sasa inawezekana ina siku naweza nikakaa hivi. Kama nimekaa kama hivi unaniona hivi. Inawezekana akapita hapa mimi namuona.
Okay, ulimuona siku hiyo ilikuwa ni asubuhi alfajiri. Ni mweusi lakini ana macho makali, yanawaka moto ya duara.
Ya duara macho yake. Ya duara kama samaki. Kama samaki. Ya duara kama samaki. Inawezekana wewe ukamuona ukawa na hofu huwezi kumtizama. Kumtizama.
Ukiacha macho yake, maeneo ya usoni, labda kwenye mdomo, pua, masikio, ikoje?
Ana umbo ukimuona ni sawa sawa na mwanadamu tu. Ukimuona ni sawa na mwanadamu, lakini si mwanadamu, ni mdudu.
Okay. Na baada ya kufanyiwa dua akatulia, unasema unaweza ukamuona akapita ukawa unamuona. Akiwa anapita labda ukiwa unamuona anakuwa katika mavazi gani? Mwendo wake unakuwaje? Miguu yake ikoje?
Yule jini miguu yake huwezi ukaikalili kwa sababu iko namna gani. Kwanza zaidi anatumia upepo. Si kwenda kwa miguu sio zaidi. Inaweza kuja upepo mdogo tu ukamwona kasimama kama vile. Jini wa Mungu hatumii miguu sana, anatumia upepo. Sasa kukumbana naye basi umekwisha. Ipite kazi, madawa, Kiswahili na nini na nini na nini mpaka upate nafuu, lakini lazima afya yako itakuwa kwa mwaka huu itapungua sana. Ni dudu likubwa.
Okay.
Na wanasema kwamba mara nyingi mtu anapoona jini inawezekana labda akawa ametumwa kwako au bahati mbaya tu umemuona. Huyu ambaye wewe alikuingia alikuja kwa madhumuni gani? Maana ulifanyiwa ngoma, naamini pia kama ni dua zilifanyika au nini, alikuja kwako kwa madhumuni gani?
Madhumuni yule ya kunizuru.
Alikuwa kuzuri.
Ananizuru. Sababu jini huyo nikutajia mimi, huwezi ukamuona kwa usalama. Kama kupata ujuzi wao wa waganga wa Kiswahili kutibu, utakwenda tu. Huna ujanja. Wapo jini wa kuweza kupata upepo na kupata nafuu. Anaitwa Nyamkela. Yule kweli, lakini huyu mwenye mbago. Mwenye mbago utambue wazi, mwenye mbago pwani anaitwa ba anaitwa mwenye mbago pwani maruhani. Ndio jini mkubwa. Jini mkubwa, yaani sumu yake usimuone kwa macho au asipite wewe kwa tule kapita japo kumuona kwa kumbe ile pepo imekwisha. Sana.
Na labda tungependa kujua kitu kimoja. Wewe baada ya kuona, umeona, ulimuona jini, ulichukua hatua gani? Labda ulikimbia, na kama hujakimbia, maana wanasema ulimuona, ulikuwa unakota maembe, ukamuona, alafu kaendelea kuokota maembe. Kwa nini labda hukuwa na hofu ya kukimbia?
Hofu sikuwa nayo, unajua maana yake wakati tulimuona yule jini, nilipomuona ana mfano wa babangu fulani.
Nini?
Babangu yupo hapo.
Yaani muonekano wake kama babako. Alivaa umbo la mzazi wako.
Kila nikamtizama hivi najua yule babangu. Lakini anisinga kitu kimoja alichonishangaza kwa nilipo namuona anaokota embe, ana kapu mkononi, chomeke. Anaokota embe. Lakini nilipomuona huyu baba fulani anaokota kule na mimi naokota baadhi ya huku. Sasa kilichonishangaza mimi ya kuinama vijini, kuja kuinuka yule hayupo. Na tazama embe zimejaa kule. Sasa nikafanya huyu alikuwa anaokota embe, mbona embe zimejaa vile vile? Sasa mimi nikaenda eneo lile lote ngazikuma zile embe zote zile. Kajaza mkapu mbili. Sasa kurudi nyumbani ndipo nilipoona mwili una homa kali na mtingisho mkali na macho sioni sawa sawa. Naona uvulivuli tu.
Na kabla ya kuona huyo jini, ulishakutokea labda nyuma ukaona kitu kama hicho? Au ndo mara ya kwanza ilikuwa?
Mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilimuona jini mdogo. Anaitwa Nyamkela huyo. Yule hakunizuru.
Ilikuwaje?
Ila mara ya pili nilipomuona yule babi mtu ndio aliponizuru.
Okay, hiyo ya mara ya kwanza ilikuwaje? Saa ngapi na mazingira yalikuwaje?
Kwanza ilikuwa saa 6 mchana.
Ilikuwaje mazingira tukio?
Sasa yule hakunizuru mimi yule. Yule mlezi hakunizuru.
Ilikuwa maeneo gani?
Wapo poinde. Na mara nyingine nikupe story nyingine. Na mara nyingine nilikuwa nakwenda kuvua bwana.
Huko huko.
Hasa hapo Bagamoyo.
Bagamoyo.
Huyo ndio atakuniua. Nilikwenda nimetoka Bagamoyo nikaenda maeneo ya Masagani. Yaani Bagamoyo lakini nje ya Bagamoyo shamba kidogo. Nikasikia samaki wengi sana hapo Masagani. Nilikuwa sina ujanja. Nikatoka alfajiri swala hapo. Toka alfajiri saa 10:30 mpaka Masagani. Kwa dangu, nimekunywa chai, nimekwisha. Sasa huyo ndio alitaka kunizuru kuniua kabisa. Mnisikia bwana? Nilipofika pale ni kule mgeni, nikachimba chambo cha kuvuia wale samaki. Jama, njia ya Ruvu iko wapi? Wakanielekeza njia ya Ruvu wale. Kwenda Ruvu na kwenda Ruvu, kabla sijafika Ruvu kuna gogo kubwa limekata ile njia nataka kupita. Lakini pana mtu amekaa juu ya gogo. Nywele zake zinafika hivi. Nyekundu kama moto nywele. Sasa mimi kwa akili yangu nikajua labda ni jamaa hao walevi walevi wane kunywa pombe ovyo mabangi ovyo. Nikasimama pale sababu njia ile gogo limekizika njia. Sasa mimi nikasimama pale nikamwambia bwana hali gani?
Kamuuliza.
Bwana hali gani? Yule ameinama hivi. Hanyanyuzi kunizaa mimi. Nikamtizama. Bwana hali gani bwana? Mimi bwana kimya. Hali gani kimya? Sasa macho yake hayafunuki kama desturi. Yanafunuka na vinyokea vya mwisho hivi kuliko damu. Yale macho. Basi nikatoka mimi, nikazunguka, nikamzunguka, nikapenda nikatokea mbele, mimi nikamwacha pale pale.
Na ulipokuwa unamtazama ulifahamu ni mtu wa kawaida kweli?
Mwenyewe nilipomtizama nilipata hofu kidogo, lakini nikaipuuza hofu. Sababu mtu unapomuuliza lazima atanyanyua uso kuangalia. Sasa yule hakuangalii, ila vinafunuka hivi.
Mwishoni mwa jicho.
Mwisho wa jicho huku. Hapa kati hapa pafunuki hapa. Yaani kama vitobwa fulani vinafunuka huku tu. Lakini vitobwa vile ile jicho yenyewe damu haifai. Sasa nikaona huyu mtu huyu mbona macho yake hafunuki ila vinafunuka kumshoni? Nikaona labda wao ni jamaa amepitiwa na ulevi ulevi hivi na nini.
Mchukua mateja.
Mateja tu hawa. Mimi kenda zangu Ruvu. Kufika Ruvu nikarusha mshipi, nikatoa kitoga mmoja mkubwa sana. Nikarusha mara ya pili, nikatoa kitoga mkubwa. Nikarusha mara ya tatu, nikatoa kitoga wa kiasi.
Kitoga nini?
Samaki maji baridi hiyo kitoga. Umesikia bwana? Sasa ni muda kama saa 7 mchana. Najisikia mwili wangu mzito sana mwili. Nikaona homa ishanipata. Lakini wakati sina hisia kusema kwa hiyo labda ile mdudu nimemwona, hapana. Nikaona homa hii nirudi nyumbani. Pale kwa dadangu. Nikapate panado au aspirini. Pengine itanipungua homa. Kwa hiyo nirudi mpaka kwa dadangu pale, akanipa vidonge vya mchanganyiko, panado moja na aspirini moja. Nikameza mimi. Nikajinyosha. Kujinyosha nikapata usingizi mkali pale. Nilipokuja kuinuka basi nimeamshwa na kichwa. Kichwa, masikio yanauma vibaya kama kuliko kitu gani sijui. Nionekana nataka kuzimia. Ha! Au kitu gani au yule jamaa gani nilimuona pale? Mbona ule ni mtu kaumbwa mwili mtu, kavaa kikaptula, kavaa kishati cha kaki kile. Namna gani? Bali sikuelewa. Basi nikalala pale, sikulala siku ile. Nimelala macho mpaka asubuhi. Kichwa kinauma na masikio yanauma hatari. Kama shemeji yangu bwana nipeke nyumbani, mimi mwenyewe siwezi kwenda. Bwana akatenda basikeli mpaka bwana akatenda magari. Mpaka hapa. Kufika hapa mimi nimekaa ndani muda wa siku 7 bila ya kunywa hata maji. Unasikia bwana? Bila ya kunywa hata maji. Yaani mimi silali mchana, silali usiku. Yaani ni mtu nimekaa tu siku 7 bila kula kitu, jue njaa itauma, lakini haiumi njaa.
Ulikuwa chakula hauli chakula.
Sili chakula kabisa. Muda wa siku 7. Mchana usiku siku 14 ujue hizo. Njaa mimi haiumi na sina raha dunia. Masikio yanauma ndani, kichwa kinauma sana kikubwa kitu kisha. Kwa bahati bwana, mtu anapoumwa lazima kushughulika ni jambo la kawaida. Alitoka mwanangu akaenda kwa mganga. Bwana nitazame ramli. Kutazama ramli, yule mganga akasema, babako ameumia. Ameumia namna gani? Huyu alikwenda safari ya mto. Alimkutana jamaa amekanda mti fulani. Babako alimuuliza huyo mtu. Kama laiti yule mtu alipomuuliza angenyanyua kichwa kumtizama, babako sasa amekwisha. Sasa nifanyeje? Asema hiyo kazi ndogo kwetu. Ndogo hapa ndogo. Baba kile Bali hajala chochote, hata maji yapiti. Na kazi hizi ndo kazi yetu. Yule mganga akatoa dawa kama kirope kimoja na fusho akajifukiza, na ingine ya kufikicha kutena mafuta nazi kujibugiza mwili. Basi nimefanyiwa zile dawa kimwenye sina fahamu. Dawa nimefanyiwa kisina fahamu hata kidogo. Basi kutekeza zile dawa siku zile saba zilizokaa zile, jicho hata siku moja halikufumba lile.
Ese.
Lile jicho hata siku moja halikufumba lile. Yaani nimekaa kama ngombe fulani tu. Sasa simu ina njaa na usingizi haupo. Na kichwa na unasikia na masikio yanavuma, ni mtu huombe kufa lakini unaomba kufa. Kufanyia zile dawa ningejitulia mimi nikapata usingizi wa ajabu. Nikapata usingizi sikuujua. Nilizeuka tu. Kumbe vile kuzeuka kule yale maumivu yale kumbe ndio yamekata. Msikia bwana?
Kuzeuka ni nini?
Kuzeuka ni kuzimia. Kuzimia. Umesikia bwana? Kuja kuamka katika usingizi ule, nimelala saa kama saa 4 mchana, nimeinuka kama saa 2 usiku. Si wa kutingisha bega wala kichwa. Yaani mimi nimelala tu, kuzinduka mimi saa 4 usiku. Tai nadai kula. Njaa inauma. Jambo la kwanza nikadai uji haraka sana. Nikakorogewa uji, nikanywa uji, nimekwisha. Sasa siku ile nikalala. Siku ya pili nikapata fahamu nzuri sana ya uhai kabisa. Nikajisikilizia mimi, au atanirudia yule tena. Kwa bahati mbaya au nzuri, alinirudia yule.
Yule wa pili.
Alinirudia tena yule. Nimetoka hapa, nimekwenda shamba hapa Muhogoni. Pale shambani kwangu kabisa hapo Muhogoni hapo. Natizama pembe ya shamba. Pana mtu kakaa hapa. Mtu atakunibia muhogo au vipi, namna gani huyo?
Ukajua mwizi.
Sasa mwizi tu. Nikaona upanga niweke sawa. Huyu mimi hajaniona bado. Na mimi huyu nitamwendea mandali nimjue akili yake. Sasa nilipofika pale shamba, kia nazidi kumtizama ni yule yule.
Kwa kipindi kile
Kipindi kile ni yule nikuta kule ni mtoni. Kavaa kishati kishaumu na fulana kifulana kichupi kishaumu. Kia kamzaa ndio yeye yule yule. Maana yake hapo nilipomwona mara ya kwanza ni mbali na Bagamoyo. Sasa nija kumuona shamba hapo Muhogoni.
shambani kwako tena.
Kama hana mfano mwingine. Nikaenda mimi mpaka nikamkaribia yule mtu, nikamtizama. Huyu si mwizi wa muhogo, hapana. Sio mwizi wa muhogo. Huyu mbona kama yule? Au ndio yeye huyu hasa? Basi yule amekaa hantizami yule, kainama kimya kama mwali vile, hajachezwa. Na mimi nimesimama pale pale namtizama tu akili yake. Kakaa pale, yule haondoki na yeye pale siondoki. Huyu nataka kumjua anakaa wapi.
Haukuogopa kwa sababu mara ya kwanza ulimuona ukaja ukaumwa tena, mara ya pili ukamuona tena,
Sikuogopa sababu mimi bado nilipopeza dawa nikakomazwa.
ukawa unajiamini sasa.
Nijiamini sasa pale, nikakomazwa pale. Ikawa na mimi namtizama yeye naye, kumbe vile humu ndio naufunuka humu. Anza kwa chati sana. Kwa ujanja mimi naona. Naomba unifanye kitu wewe. Mimi sasa kwa jiwe. Mimi hapa nisha kwa jiwe uniwezi wewe. Basi kakaa pale. Ile kuondoka kaondoke. Kaona huyo mimi niendelee na kulima, huyo aondoke. Nilipoondoka pale nikaendelea na kulima. Kumzaa pale kishaondoka hayupo.
Sasa
Akasa hapo hakunizuru.
na haukuumwa tena.
Sikumwa tena hapo.
Unafikiri ni kwa nini imekuwa mara ya kwanza ulishawahi kuona kitu kama hicho, mara ya pili tena, mara ya tatu? Unafikiri kwa nini imekuwa mara nyingi vinakutokea yani ya kipindi hicho?
Inanitokea maana yake ni nini? Nitakwambia bwana. Mimi nina jadi jadi yule ya mashetani. Babu yangu alikuwa ni mganga wa jadi kabisa wa mashetani. Sasa babu kwa bahati ilikuwa yeye, mimi ndio mjukuu wa kwanza kwa mamangu, mtoto wa kwanza nikazaliwa mimi. Ikawa mimi najadi sana kitu kile. Mimi hapa nilipo naweza kuona Nyamkena asinizuru.
Ushakuwa jiwe tayari.
Hiyo tayari. Sababu hivi mpaka muda huu nishasomea mpango hata tiba zake yule. Hanihangaishi. Nikimuona nikae mwana rafiki yangu tu.
Napiga story. Hivyo umuona kidogo, mbie njoo bwana, njoo kijana. Njoo banizo, njoo.
Mara ya tatu tunajaribu jingine. Tunazo jingine. Tunazo jingine. Inawezekana? Mara ya tatu niko shamba mtoni. Nalima, nafyeka maana msitu huo. Nafyeka, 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 nafyeka. Natizama kuna vijana wawili wanakuja. Kila ninapowatizama si wadoe wala si Mnyamwezi wala si Mngoni. Ni Waarabu kabisa. Ni Waarabu kabisa.
Mavazi yao walikuwa wamevaa.
Wamevaa seluni na viatu vile vya Kiarabu kabisa vile. Top top vipo vile.
Wamevaa saluni ile nio wanaita
Ndio shuka zile saluni zile. Halafu Misuli.
misuli wanaita.
Halafu wamevaa wote wawili fana singlet. Kofia zao nyeupe. Vijana wadogo tu makama bale bale hivi. Wanakuja pale pale nilipo. Kuja pale. Babu. Habari za hapa? Mzuri. Habari gani? Pale shamba pana gogo limekata hivi la mkindu lile. Vijana wale sasa kule mtoni kwa kuna sehemu ina hiyo sehemu ya shamba inamwaga maji kila wiki. Sasa kuja kakaa hapo gogo pale. Babu, si nakupenda sana, kwa una maongezi makali sana. Nakupenda sana babu. Na watazama vijana wadogo sana. Maongezi gani mnapenda nyinyi? Sasa maongezi yako tunapenda sana, wewe tunakupenda sana. Sawa kama nipenda. Habari gani zaidi? Mzuri bwana. Naongea nao ujue pale. Mzuri tu bwana. Mzuri amba mzuri sana. Sasa mimi plani yangu bado haijanipa kwa wale kama ni watu wa madudu.
Watu wa kawaida. Ulikuwa unahisi ni raia wa kawaida tu.
Vijana kawaida tu hao. Sababu hana mfano unajua kusema kwa jini. Hata sasa kila nikawatizama, hawa watoto wa Kiarabu hawa. Nyinyi watoto, nyinyi mnatokea wapi? Akasema si bwana tuko hapa hapa. Hapa hapa mbaya. Mimi naishi hapa mtoni shamba maisha yangu. Hivi nyinyi hata siku moja sijawakuta mtu ananiambia mimi mko hapa hapa mbaya sababu pana miembe fulani hivi imeziba sana pale.
Kwenye miti.
Pana miembe mingi imeziba hivi. Sisi tunaishi pale.
Du.
Kama mnaishi pale pale msitu. Pale pana mji. Kwa sababu pana nyumba pale za Roshani. Safi kabisa. Kweli amba. Na huo msitu mimi huwa naingia kata ukindu. Tukaongea pale, wanacheka na mimi nacheka. Lakini sasa sijaona plani ya kusema hawa ni wadudu. Hawa vijana hawa, nyie vijana. Pale mnaishi vipi pale? Asa pale tutapokaa sisi. Tuko wengi tu pale. Au nyinyi mmetoka kule mjini Bagamoyo mje kuna sadaka fulani huku? Asema hata sipendi mji wetu. Sasa pale hapana nyumba, mnaishi vipi? Babu pale pana nyumba hoja zikuona tu. Nyumba safi iko pale za Roshani. Pale watoto maeneo yale sijahakikisha maeneo yale. Kila nikatazama watoto hawa Kule mtoni kwa kila mwaka kufanya sadaka. Waliotoa wametoka mjini hawa. Hawa ndeganyamia, hawa wametoka mjini. Hapo nje baweni hapo hapakosi mnyama kuja kuchinjwa. Kwa hata ni wantoki hawa.
Sasa ngoja kidogo. Haukuwa na wasiwasi kwamba wanakwambia wanaishi katika ile miti, alafu ushai kwenda kukata ukindu mwendani, haujai kuona mti, haujai kuona nyumba. Kwa nini ukuwa na wasiwasi?
Sina wasiwasi kitu kimoja. Nishajua waliotoa wananidanganya. Sio kweli maneno hayo, wao wananidanganya tu. Hawa na sasa hapo nje pana sadaka tu. Basi kidogo tu babu, nakupa kitu kimoja, utusamehe. Haya. Sisi bwana tunaondoka. Lakini unakomba kitu kimoja, kesho saa kama hizi uwepo hapa shamba. Tunakupenda sana babu.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Saa 7 mchana. Hiyo kali sana. Sasa watoto wanaondoka pale wale, wawili wale. Wanakwenda kweli pale pa miembe pale. Mimi nawatazama hivi. Nikaona watoto wanazungusha mimi akili mtu mzima. Hawa wamenificha, lakini hapo nje pana sadaka tu. Haitawezekana nyama hii nikose. Wase bwana? Sasa wale watoto wanakwenda mpaka miembe na midungu wangu sio watu wakubwa, mpaka wanaingia pale ndani pale. Nikasema nitakwenda pale pale. Nikachukua upanga wangu, nikaenda zangu mpaka nilipoingia hapo nilipaona nimeingia. Sasa nasikia hapo ndani papo miembe pale vikombe vinakoshwa, sinia zinakoshwa,
Kama kuna shughuli.
kama pana shughuli fulani. Akili yangu bado najua hapo ndani hapo pana watu kwa sadaka. Sasa kuna wahudumu kwa ya mbuzi, ng'ombe, sitakosa utupu mimi pale. Nikaingia ndani. Sasa miembe ile iko pale pamoja pamoja sana hivi. Nikajua hasa kwa nyuma yake ya miembe ile. Kaingia mpaka kule ndani. Sio ni kitu. Watoto wameingia sasa hivi hapa wale vijana wale. Humo hamna kitu, hamna mtu hapo. Sahani zinakuja naisikia hivi. Nikaona hata nikazunguka baadhi ya pili. Nasikia huko nyuma. Watoto wale wamenizunguka akili. Nikaona hata nitakwenda kwa baba yenu, babani, kule baweni. Nikapiga mbio pale mpaka baweni. Hakuna sadaka aina yote. Nikarudi pale shamba. Nikaona nitumie akili gani hawa usiwaipita humu hawa. Kwanza wamevaa viatu safi. Humu mna matope mpaka humu. Walimkanyaga nitaona. Bado nakoa miawa. Basi kienda kutizama hamna mguu kanyaga. Nimepata mule ulimopita mpaka kina mwembe hakuna mguu. Nikarudi nyumbani pale. Pale shamba. Nikainama pale. Wale watoto wale wameniambia saa 7 ni wasubiri hapa. Kwanza wale maujuza wenyewe humu mna tope nyingi. Seluni zao mpaka humu. Seluni hakukuda wala viatu hakuvua. Wale sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida hawa. Hawa jini.
Du.
Hawa jini hawa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Kwa kama utawala wa Kikwete ule. Wasema hivi mwishoni. Nikaona hawa jini. Itakuwaje tope ile akanyage seluni humu na viatu hata miguu haikupita sikuona. Si jini vipi huyo? Basi nikarudi dunguni pale bandani kwangu nikapika nikaa ni kesho.
Du.
Sasa nikapata mawazo, wale wameningoja niwangoje saa 7 kesho tena hapa. Wataniambia nini wale? Mimi jioni nitaondoka. Inawezekana kanizuru wao. Kumbe nimekosea bwana. Kama ningewangoja wale, ningeomba ujuzi ningepewa. Sababu ningepewa ujuzi aina yote.
Ungepewa?
Sababu jini wa Mungu wale. Si kama hawa wanadamu wanatengeza pangala, wale jini wa Mungu. Basi siku hiyo nikavunja nikaja zangu mjini nyumbani.
Okay.
Nikakaa kule shamba maalum. Nikenda siku hiyo bwana shamba tena. Kwenda kule nikajinyosha dunguni pale. Nasikia sauti kubwa sio ndogo, inalilia kama ndani ya moyo wangu ndani. No, jua kali hili. Na kwa mimi nikushalima nimepumzika baidini. Nikaona huyu nani? Sauti kubwa, maadamu hana sauti kama hii. Basi nikapumzika, nikalala mpaka asubuhi ya pili. Katika kulala usiku sasa, akaja mmoja katika ndoto sasa. Akaja mmoja kavaa nguo nyekundu chini na juu. Mmoja amevaa nguo nyeupe chini na juu. Yule mmoja yule avaa nguo nyeupe anambiaje? Wewe bedui unamjua?
Bedui. Bedui.
Anaambia yule mwenye avaa nguo nyeupe, wewe bedui unamjua?
Ah, nakuuliza wewe.
Na mimi simjui bedui, hata bedui huyu hapa. Bedui huyu hapa. Na kweli kamtizama hivi. Hana cheko hata kidogo. Katulia kimya. Wala hana shughuli ya kunitizama. Amba babu bedui hiyo ndio huyu. Amba huyu ndio kwa jini bedui ndio huyu. Huyu hana mazungumzo na mtu, hana cheko na mtu huyo. Ni mtu hivi hivi tu. Huyu ujue leo angekuzuru. Kama si mimi, huyu angekuzuru wewe. Haiwezekani bedui muone kwa macho usalimike, lakini mimi nitakuombea kwa huyu. Nikamwambia kweli ambaye. Kwa sababu sikiliza, wewe niombee sababu nini? Mimi nipata tabu sana katika kukosoa shetani. Niombee nipate usalama, sababu tulia. Mimi nitakuombea kwa huyu. Hatatokea neno aina yote, lakini babu kitu nitakwambia. Haya. Akanambia babu, ukataka nikupende zaidi sana. Kwa kila kaa dongoni hapa fukiza udi. Tutaongea siku zote. Mba. Nitakueleza linekuja kesho, inakuja kesho kutwa, inakuja mtondogo, mimi nitakueleza. Kweli mba. Na kijana sikiliza. Wewe usinitanie. Mimi nataka kweli yako, kweli yako. Akasema sina wasiwasi babu. Wewe tulia tu. Lakini hiki kitu hiki kila wakati hiki ufukize banda ni udi na lungu lako.
Na hapo shambani kulikuwaje? Kulikuwa na wakulima wengine? Kulikuwa na watu wanaishi hapo au ulikuwa peke yako eneo lote?
Wengi. Eneo lote tumepakana shamba. Na siku moja aliniambia huyo, akaniambia hapo mko wengi sana. Wanawake na wanaume, akiwa babu wewe nakupenda sana. Napenda maongezi yako, unaongea vizuri.
Okay.
Kwani wote nimeona hapa. Lakini sikuwapitia kumrudishia tembezi nao.
Sababu mlishaje?
Lakini sasa wewe nakupenda sana. Ambaye nikamwambia hivi, sikiliza. Wewe kama unanipenda mimi kitu nataka unipe maarifa ulimwengu. Akapa maarifa mpaka utimize mada haya. Usichukue mbuzi ukachinja hapo. Usichukue kuku hapo ukachinja. Lakini timiza mada nikwambia kwa kila usiku fukiza ubani nini udi.
Sawa. Na sasa baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo ikahusu mimi na mke ndani. Na wale sumu yao mke. Nikiwa niko peke yangu ningepata sana, lakini sumu mke.
Kwa hiyo alikupenda, isipokuwa sasa ulikuwa una mke ikawa kama kikwazo.
Kikwazo. Siku moja akaja yule ni nguo nyeupe yule. Akaja akaniambia hivi, babu, ingekuwa huna mke, mimi nikutafutia mke. Nikutafutia mke.
Mke angemtoa wapi sasa?
Wako wengi mbona? Au jijini wanawake wengi sana.
Yaani ungeoa jini yani. Wewe ungekubali kuoa jini?
Kama ingekuwa angelipa masharti yake, ningeoa.
Ningeoa.
Usingeogopa labda nini?
Singeogopa. Sinapewa yule. Siwezi kuogopa.
Kabisa.
Yule mimi angenionyesha miangaza mingi sana.
Na mngepata watoto?
Watoto wa kijini tu, usitegemee watoto wale, watoto wa kijini tu.
Inawezekana labda binadamu wakaoa jini wakapata mtoto.
Lakini mtoto wa jini.
Shakutokea? Anakuwa nusu mtu nusu jini au jini kabisa.
Jini kabisa. Hawi mwanao sawa sawa yule. Hawi.
Ingawa anapaa tu mwanawe.
Kuna kwa upepo hivi.
Lakini ndio unakuwa baba.
Wewe ni kwa baba.
Okay.
Ni kwa baba.
Kwa hiyo baada ya kusema kwamba kwa sababu ya mke ndio hivyo, yani nini kiliendelea sasa?
Mwanamke hilo kwa hapa bwana. Wewe mzee una mke. Hata sina uwezo, ila sasa kazi yako wewe nitilie udi kwa kila siku tutaongea.
Sawa. Sasa nakumbuka ulisema kwamba ulivyokuwa kule wapi kule mwanzo ulipokuwa unaishi Winde, uliona huyo kiumbe ukaumwa sana, ukafanyiwa ngoma, ukawa sawa, akatulizwa, lakini akawa sometime unamuona anapita hivi nini. Ilikuwaje ile akapotea kabisa ikawa haumuoni katika maisha yako tena?
Yule kupotea maana yake nini? Yule si mtu mzuri sana. Nilimfukuza kiakili. Nina mwili.
Kwa hiyo akawa haonekani tena.
Haonekani tena. Nilimfukuza kiakili akahama kabisa.
Okay. Na sasa tungependa kujua sasa hivi umepitia vitu vingi sana kwa nyuma, vitu vya kutisha kabisa unaona amepitia mzee. Sasa hivi hali ikoje? Bado au viumbe unawaona wanakuja au tayari ilikuwa ni nyuma, sasa hivi hakuna tena?
Siku kwa siku.
Yaani ni kila siku.
Siku kwa siku anakuja. Unaweza kukaa pengine miezi 5 6 na ukamuona.
Mara ya mwisho kumuona lini?
Mara mwisho kama ilikuwa mwezi uliopita huu. Alifika.
Ulizungumza?
Tuliongea sana.
Alikwambia nini?
Mwongezeke nikaa mnaongea darasa tu.
Huyu bwana ni huyo Mwarabu.
Mnaongea, mnacheka kila namna. Lakini afu yayu anakuyayuka tu.
Anakwambia mzee anakuja, wanaongea, umeona anacheka vizuri kabisa.
Anakuyayuka tu.
Okay, nilikwambia nimekuja kwa mzee wangu hapa kupiga naye story, na unaona amepitia vitu vingi, visa, mikasa mbalimbali, mpaka huyo kiumbe anakwambia anaweza akaja wakazungumza, lakini huyo ni kiumbe mwema kwako, hana madhara.
Hana madhara kwangu. Huyo ni mwema, hana madhara kwangu.
So yule ambaye kipindi kile alimuona
Inawezekana huyo jambo la kesho kutwa au mtondogoo kama itatokea hapa nyumbani anakuja huyo. Kesho kutwa itatokea mna fulani.
Okay. Kwa hiyo anakusaidia pia kwa namna fulani.
Saidia kidogo kwa namna fulani.
Sawa, unaona kabisa wazee hawa bwana wa zamani wanapitia vitu vingi kabisa. Nilikwambia mzee wangu ana story nzito hapa, nimeamua tu kufupisha yani, lakini ningesema nimwache endelee kuzungumza hapa hatumalizi. Kwa hiyo wewe kikubwa tu ni kubaki na sisi kwa wakati mwingine. Hizi stories zitakuwa zinaendelea kila siku hapa hapa, au sio? Niko Bagamoyo bado na zipo story nyingi zinakuja. Kwa hiyo mzee wangu hapa namuaga kwa leo, tunaishia hapa, lakini ninaamini kuna mengi ambayo angependa kuzungumza na nyinyi, lakini kwa wakati nitakuja tena.
Yapo mengi.
Haya ni machache tu, au sio?
Njoo tutaongea vingine. Mambo mengi yapo.
Sawa, niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.